Yesu asifiwe. Na unaona kitendo ambacho cha juzi kilikuwa ni kitendo ambacho kina huzuni mwingi, ya kwamba watu wameenda kwa mazishi, wako kwa mazishi. Kuna jamii ambayo imefiwa, kuna jamii ambayo iko na machozi, na kukiwa namna hiyo, kuna watu ambaye hawana heshima ya kusaidia watu wanaoomboleza waomboleze nao, kwa sababu hiyo ndiyo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawana hiyo neema. Badala ya kuomboleza nao, watu wazisikia viti zinatoka huko nyuma. Wangapi wamesikia hiyo habari? Lakini si mmesikiza? Haya, watu wainue mkono, hamusikiangi chochote. Kwa unasikiza mambo. Bwana Yesu asifiwe. Viti vinatoka kule nyuma. Sasa kila mtu anatoroka. Sijui kama sanduku iliwachwa na mtu. Kwa sababu viti ikija namna hiyo hata wewe mwenyewe utashikilia sanduku kweli? Karibu haikuachwa na mtu. Watu walirudi kufanya yale mazishi, sasa ilifanywa na watu wachache. Wale ambayo wanajua ni watu wa jamii hawezi kuacha. It is wrong. Katika taifa ambalo linaongozwa kidemokrasia, watu kuwa wanahofia usalama wao. Na wanahofia usalama wao kwa sababu ile haki imewekwa katika constitution ya Kenya, inaitwa uhuru wa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo uhuru uko katika constitution 2010 ya kwamba uko na haki ya kuzungumza. Watu wanazuia pengine mambo yale ambao yangezungumzwa pale, na mtu ambaye anatakikana kuzungumza ama watu wanaotakikana kuzungumza ni watu wako na haki ya kikatiba kunena kile wanatakikana kuongea. Ni juu yetu kama Wakristo kuchukua hatua madhubuti ili kwamba tuweze kusimama hata wakati ambapo kungekuwa na tisho ya kusimama. Tuweze kutangaza amani hata wakati ule ambao watu hawataki kusikia amani. Ni wakati ambapo Mungu atusaidie na anza kutuongoza ya kwamba hatutaogopa. Elija hakuogopa. Na huyu ni mfalme ambaye anaabudu miungu. Huyu ni mfalme ambaye amekataa Mungu wa kweli. Amekubali miungu ya Baali. Lakini hata hivyo Mungu alichukua usukani na akashinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini hata wakati huu katika Kenya Mungu atachukua usukani na mwishowe Mungu atafanya nini? Mungu atafanya nini? Atashindwa. Mungu atashindwa kweli? Mungu atafanya nini? Atashinda. Ikiwa tutasimama katika ukweli wa neno la Mungu, tutasimama kwa haki, tutatetea haki, haki ambayo umepewa haupasi kuiwachilia. Uwezekana kukaa na hiyo haki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiwa utakaa nayo, ujue ya kwamba kuna vita ambaye utapigana kwa sababu ya kisasi chenye uovu kingependa kunyamazisha sauti ya mtu ule anatumia haki zake za kikatiba. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hakuna mfano mwingine tunachukua mfano wa Eliya. Kwa sababu Eliya alikuwa anamjua Mungu aliye hai. Na akasimama na huyo Mungu aliye hai. Na huyo Mungu akamshindania. Bwana Yesu asifiwe. Na kama alishindaniwa, ni lazima na sisi tupate ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana 14 mstari wa 27, Yesu akasema, amani na wawaachieni nyinyi. Yesu alikuwa anaenda mbinguni akawacha amani.
Ilikuwa inawachiwa nani? Unanisikiza vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Amani ilikuwa inawachiwa watu walio na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiwa imewachiwa watu walio na Mungu, watu walio na Mungu ni wale ambayo wamepeana maisha yao kwa Yesu. Lazima wahakikishe hiyo amani wanaituliza, wanaidumisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo amani unaidumisha, haudumishi katika mahali ambapo ni pazuri sana. Unadumisha katika mahali kuna pingamizi. Lakini usikubali mtu yeyote afunge mdomo wako. Usikubali mtu yeyote azuie haki isitendeke, ama haki ambayo uko nayo isitendeke. Unatakikana kumtumainia Mungu ya kwamba hata kama kuna pingamizi upande huu, upande huu mwingine Mungu atafungua ukombozi. Praise the name of Jesus. Hakuna uongozi wa duniani ambayo ni wa milele. Unaanza na unaisha. Na Mungu ujue ya kwamba ndio anayeweka mfalme mmoja na yeye ndio anamuondoa pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tunaambia viongozi wetu katika taifa hili ya kwamba wajue wamewekwa hapo na Mungu, na tunawaheshimu kwa sababu Mungu amewaweka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na tunawaombea waweze kuongoza kwa njia ambayo inaambatana na neno la nani? Na wasipotenda namna hiyo, Mungu anajua wakati wa kuwaondoa. Praise the name of Jesus.
Amen.
Mungu anajua. Lakini wewe kama mtu wa Mungu lazima usimame na ile amani Yesu alikuachia, na ile haki ambayo Mungu alikuachia lazima uihubiri. Hubiri amani. Lazima tuweze kuzungumza hii mambo yalifanyika Limuru. Lazima tuzungumze na watu wetu wa hapa Isiolo. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote atakayeleta mpangilio kama huo isifaulu katika kaunti yetu ya Isiolo.
Amen.
Inawezekana ama iwezekani?
Inawezekana.
Yeah. Unaenda hata kama ni mkutano, unawaambia usitumiwe, unawaambia wewe usitumiwe, wewe usitumiwe, wewe simama katika imani, simama katika kumtumainia Mungu. Anza kuhakikisha kwamba amani inadumishwa, tusije tukatumiwa kwa njia ambayo haimpendezi Mungu. Ikiwa Yesu alileta amani, lazima tuhubiri amani.